Kama kila jambo lina uwezekano, ni bora kila mmoja akae mahala pake, ili lengo na kusudio tusianze kuzungushana katika Tanzania hii. Wewe una familia yako, kaa na familia yako. Wewe una familia yako, baba yako, mama yako, kaa na familia yako. Lakini huwezi ukajaji maisha ya Sheikh Jamali. Mimi ndio Sheikh Jamali ninayeongea nikisema tusifatiliane katika maisha. Kila mmoja ana maisha yake na kila mmoja ana jinsi vile anavyoona yeye katika interest yake yeye mwenyewe vile anavyoona, lakini huwezi ukanijaji kwa dhana zako tu unaziona wewe ukaona labda unitupie makosa au niseme vibaya au ukasababisha kunitia mimi madhara ya kutaka kuniua au kunifunga jela au kunifanya kitu chochote. Lakini haya yote tunasema ni mapito katika ulimwengu tu huu. Kwa sababu gani? Naam, kwa sababu kila mtu ana interest yake, yani ana future zake katika maisha yake. Sasa vile ninavyotaka mimi kuishi mimi, basi wewe huwezi ukataka, ila mimi ninavyotaka mimi kuishi mimi, hivyo mimi ninavyotaka. Nilimradi katika Tanzania hii kila mmoja aangalie mazingira na pirika zake, majukumu yake ayafanye kwa utaratibu ule ule wa kisheria, na lengo na kusudio ni kutaka kuheshimu, lakini mwisho heshima itarudi kwenye upande wa serikali. Kila mmoja ataiheshimu serikali. Hakuna sababu, hakuna njia ya kukwepa. Tutaheshimu katiba ya nchi, tutaheshimu sheria za nchi, hatutokuwa tunazivunja. Sasa ikiwa wewe utakuwa unafuatilia mambo ya Sheikh Jamali, amekula nini, yuko wapi, mbona haongei, mbona hasemi, kwani wewe ina kuhusu nini? Yani kama Jamali hajaweza kuzungumza, kwa nini sasa? Na kwa nini shekhe, kama wewe ni shekhe, wewe uchukue muda mwingi sana katika kunitia madhara, au nyinyi mashekhe katika kunitia madhara? Lengo na kusudio mnawaza au mehofia nini kwa Sheikh Jamali kwamba ana kitu gani?